Nimekuja hapa na msikitini nikasali nani jamaa.
Naam. Naam.
After kusali jamaa watu wote wakaondoka, wakaja watu hawajui kusali, ni waingia dini,
Naam. Naam. Naam.
wakanambia wakanikuta mimi hapa, wakanambia vipi, wanaweza ukatusaidia kutuonyesha jinsi ya kunani ya kusali.
Ndio.
Nikasali tena nasali ingine vipi
Inajuzu unaswali swala kwa nia ya sunna. Mtume Muhammad, kuna watu walichelewa, akamwambia tasaddaqu ala akhikum, mtoleeni sadaka mwenzenu mumsaidie. Akatoka mmoja akamsalisha. Katika kitabu Al-Fiqhul Muyassar, hiyo athar au hiyo hadithi imepatikana. Wallahu ta'ala a'lam. Swali la akhir.
Kwenye mpangilio wa sala zote tano,
Naam. Naam.
ipi swala ambayo ni ya kwanza?
Swala ambayo alianza kuiswali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa swala ya dhuhuri. Alikwenda mbinguni huko, alikwenda Isra. Isra ni kutoka Maka kwenda Palestina, ilikuwa ni usiku. Sara ina maana alikwenda usiku. Alipofika pale akawasalisha mitume, kisha akaenda mbinguni akaipokea swala. Alipoipokea swala, ikawa swala ya kwanza alianza kuiswali Rasulullah akiswalishwa na Jibril, ilikuwa ni swala ya adhuhuri. Wallahu ta'ala alam.
Na mshehe, tumeswali hapa nani tarawih tumemaliza na witri nimeidiriki hapa tumemaliza.
Naam.
Je, nikitaka kuamka usiku nisali tena naruhusiwa?
Swali.
Swali mbili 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 mbili, kwa sababu la witrani fil laili, hakuna witri mbili katika usiku. Wallahu ta'ala alam.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya, mimi swali langu nilikuwa nataka niulize kwa nini tuliharamishiwa kula nguruwe?
Ni amru taabudi. Kwanza kuna uchafu nguruwe, na ni kitu kibaya, na istoshi ni haramu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sababu kwanza ni uchafu, na wote tunakubaliana kitu kama hicho ni uchafu na ina madhara mengi. Katika madhara yake inavunja nguvu ya uume wanavyozungumza, wallahu ta'ala alam. Wale ambao walibobea wanasema inavunja kitu kama hicho, alafu inaondoa wivu, inaondoa wivu. Na sisi kama sisi, mnajua hakuna mtu anaweza akakaa na mke wako, mke wako akamuingiza mwanamume mwingine, kisha wewe ukasema akakwambia ni rafiki yangu, ukakubali. Kwa wewe huwezi ukakubali, lakini kwa wale wanakubali. Nadhani unawaelewa. Huko nchi za ughaibuni wao kumuingiza huu ni rafiki yangu, leo nitaenda kumtembelea rafiki yangu, hiyo inawezekana. Lakini kwa sisi Waislamu vita ya tatu ya ulimwengu itasikika. Nadhani mnaelewa. Wallahu ta'ala alam.
Alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Na katika darasa yako ya usubuhi umetuambia kama jambo la kwanza tutaanza kuhukumiwa ni sala, yaani wataanza kuhesabia ni sala.
Awwal ma yuhasabu yuhasabu bihi al-abdu.
Sasa nilikuwa nataka nijue pale wanatizama ni like jinsi ulibehave kwenye sala au ni sala ngapi ulizozisali.
Kwanza moja lazima.
Sala au ni sala ngapi ulizozisali.
Kwanza moja, lazima swala inaanza, kuna vitu vinaijenga sala. Sharti, vitu vinaijenga sala, sharti, nguzo, wajibu na sunna. Umeelewa vizuri? Na sunna. Kisha hiyo sala iwe mbali na vinavyobatilisha swala. Narudi tena, vinavyojenga sala ni nguzo, ni sharti, nguzo, wajibu na sunna, na iwe mbali na vitu vinavyoibatilisha sala. Acha nitoe mfano wa kimoja kimoja. Sharti inakuwa nje ya swala kama udhu. Wakati unaswali unakuwa unatawadhia ndani ya swala, unaanzaga kutawaza kisha ndio uingie ndani ya swala. Kwa hiyo sharti zote zinakuwa nje ya swala. Kuelekea kibla ni sharti. Kujistiri, huwezi ukasali hauna nguo. Kujistiri ni sharti. Kwa hiyo hizi ni vitu ambavyo na Uislamu ni sharti, kwa sababu kafiri hawagi anaswali, akiswali hatakubaliwa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo sharti zinakuwa nje ya swala. Alafu nguzo zinafuata. Nguzo ndiyo baba, ikikosekana hata moja swala haimo. Kurukuu, kusujudu, kusoma alhamdu. Ukimwona hata siku moja imamu hajui kusoma alhamdu, mtoeni mapema tu, jua hakuna popote anawapeleka, kwa sababu alhamdu ni nguzo katika nguzo za swala. Kisha wajibu ni kama kusahau kuikaa tahiyatu ya kwanza. Ukisahau fahamu ya kuwa unalazimika kusujudu sijida ya kusahau. Umeelewa? Hizo ni wajibu. Kwa hiyo ama sunna, sunna ni kama kusema subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wala ilaha. Hii ni sunna katika Sunna za nini? Za swala. Umeelewa? Sunna yao ukikosa kuifanya ujira unapunguka sana wa swala, lakini swala ipo, lakini swala ipo. Taib. Au kufungia, kuweka mikono katika kifua, yaani kifua ndiyo kinaweka mikono, ndio kinaonesha mtu atafungia wapi swala yake. Mnaona kuna kifua, mbavu zako penye zinaanzia hapa, ndipo hapo unafungia swala. Wallahu ta'ala alam. Naam.
Naam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Bado dakika moja.
Naam, shehe, swali naulizwa hivi, mtu tunamfahamu kwenye kijiji anacheza kamari, anaruhusu kutusalisha?
La, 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 abadan. Haifai kusalisha mcheza kamari.
Takbir.
Innama alkhamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibu. Hakika rijsu, pombe na kamari na mizimu, vyote hivi haifai, vyote hivi havifai. Mwenyezi Mungu aliita ni rijsu. Rijsu ni aina ya najisi, jitengeni mbali. Mwenyezi Mungu akasema jitengeni mbali. Wallahu ta'ala alam. Naam, naona tutosheke na hayo inshallah. Yuko mwingine? Said. Naona tutosheke na hayo inshallah. Yuko mwingine? Said.
Niko hapa. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na babu yangu murtadi anaumwa, naruhusu kumtumia hela atibiwe?
Naam. Naam. Haiwezekani kamwe. Angelikuwa kafiri sawa, yaani angelikuwa Mkristo au nani, hiyo ana haki kwako wewe kumhudumia, lakini madama aliingia Muislamu akatoka, Mtume anasema man badala dinahu faqtuluhu, atakayebadili dini yake muweni, acha aende na lwake huyo. Allahumma aslih lana dinana allati ismatu amrina wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khairin waj'al al-mauta rahatan lana min kulli sharrin wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.